Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia vita vya Hunain na tukaeleza kwamba Malik ibn Auf an-Nasri aliweza kukimbia pamoja na jeshi lake pindi walipokuwa ni wenye kushindwa na Waislamu. Tulieleza katika vita vya Hunain mwanzo Waislamu walishindwa, na sababu ya wao kushindwa ilitokana na wao kuona ya kwamba leo sisi katika idadi tuko sawa, tumejipanga. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwatia adabu na kuwarekebisha na kuonesha ya kwamba nusra hutoka kwake wala si kwao. Na baadaye wakajirekebisha na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaomba dua na nusra ikapatikana. Mpaka sasa maadui baada ya kushinda mara ya kwanza ikabidi sasa washindwe, na waliposhindwa maadui hao wakakimbia sehemu ya vita wakaelekea mji wa Taif maadui. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akawafuata. Sasa chanzo ya vita vya Taif, darsa hii yetu ya leo na kesho tutaangazia vita vya Taif. Chanzo ya vita vya Taif kutokezea ni kwa sababu hawa ambao walioanza vita katika Hunain baada ya kushindwa walikimbia wakaenda Taif, na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwafuata huko huko. Katika hivi vita ni extension, is by extension ikatokezea vita vya Taif baada ya Hunain. Kabila hizi mbili Hawazin na Thaqif waliingia katika mji wa Taif pamoja na kiongozi wao Malik ibn Auf an-Nasri, wakawa ni wenye kujificha ndani ya hiyo ngome. Ngome bimaana fortress. Nishatoa mfano wa Fort Jesus ukienda Mombasa. Zamani watu wakitaka kuvamia mji walikuwa washinda kuingia kwa sababu ya hiyo ngome fortress. Ukuta juu wamejenga ukuta mrefu, watu hawezi kuingia. Hasa na wao wako kwa juu wanarushia watu wa nje mishale, sasa watu hawezi kukaribia. Sasa wakaona wakaingia katika mji wa Taif, wakajifungia ndani ya mji wa Taif, kukawa kuna ngome, kuna fortress Al-Hisn, wakashindwa Waislamu kuingia pale ndani. Walipokuwa huko ndani, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alienda kupambana nao, na hii ilikuwa katika mwezi wa Shawwal mwaka wa 8 wa Hijra. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaandama, akifika pale aona ya kwamba kuna baadhi ya mambo yaliyojiri kabla hajafika Taif, na ni vizuri nigusie. Nitagusia jambo moja ambayo ulama wametaja. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko katika msafara akielekea Taif, kuna jambo liliona na hakufurahia, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Jambo lenyewe ni nini? Ulama wasema fi tariqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Taif, kabla hajafika Taif, taharaka Rasul sallallahu alayhi wasallam ila Taif waqad ja'ala fi muqaddimati Khalid ibn al-Walid, akamfanya kiongozi kule mbele, mwanzo anayeongoza kwa mbele ni Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardah. Na kama mwakumbuka katika darsa iliyotangulia tuliangazia namna Khalid ibn al-Walid alivyojeruhiwa na akawa ameumia, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtafuta, baadaye akampata, akawa yuuliza yuko wapi Khalid, yuko wapi Khalid? Masahaba wakawa ni mwenye kumtafuta Khalid, wakampata yuko chini amejeruhiwa vibaya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua na kumpulizia mate, na kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka ya mate ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akajalia akapata ashifa. Na hii ni hasa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutafuti baraka kwa mwingine, walbarakatu min Allah. Na masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakitafuta athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maji waliotawadhia walikuwa wakikimbilia, mate yake walikuwa wakichukua wakijipaka, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Kadhalika jasho yake. Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam ikiwa amejaa amelala na sehemu ilikuwa na joto jingi, ikawa yatokwa na majasho. Sasa akuja mtu sahabia mmoja akakusanya ile jasho ya Mtume inapotona, akaika chupa pale ama kiji chombo pale, ikianguka jasho la Mtume halifiki kwa ardhi, yaiweka pale. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wataka kufanya na nini? Wataka kufanya nini hii jasho? Ambaye Rasulullah, mtoto akiwa mgonjwa nini tuwapatia? Salatu rabbi wasalamu alayhi. Na hii ni hasa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu kwa itikadi yao mbaya wameona ya kwamba kuna wengine kando na mtume waweza kuwafanya hivyo. Bali najua Mombasa amekuja mgeni mmoja akatawadha, wakasema kwamba huyu ni katika familia ya mtume. Alipokuwa ni mwenye kutawadha, maji yake walikusanya isianguke chini. Wa hadha khas linabii sallallahu alaihi wasallam. Ilitokezea Mombasa na nimeona na macho yangu, si jambo ambalo naambiwa. Na ni vizuri tufahamu kwamba albarakatu min Allah, baraka ni kutoka Mwenyezi Mungu. Tayib. Sasa kwa baraka za mate za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khalid bin Walid akapata kupona, akapata afya, akapata nguvu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtumia aongoze jeshi kwa mbele wakielekea Taif. Sasa wakiwa kaburini, wakiwa wanaendelea katika njia ya Taif, wakapita katika kaburi ya mtu mmoja julikana kama Abi Righal. Abi Righal ni nani? Abi Righal ni mtu ambaye alitoka kutoka kabila ya Thaqif, na yeye ndio alikuwa akiongoza msafara wa Abraha. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kisa cha Abraha katika Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akaeleza Abraha aliyetajwa aliyekusudiwa katika suratul Fil, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimwangamiza kupitia ndovu au tembo kwa lugha nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha namna alivyomwangamiza. Lakini Abraha alikuwa ametoka Yaman, yeye asili yake ni Mhabash, na kwa taarifa yako alikuwa yokusudia kuibomoa Al-Kaaba. Kwa nini? Ili ajenge nyumba tukufu kule kwake, watu waikusudie nchi yake, na watu wakikusudia nchi yake, bimaana kutakuwa na traffic ya watu, na watu wakiwa traffic ni kubwa, watu wanakuja wengi, biashara na nini itakuwa nini, itapanda juu. Wajua watu wengi ni biashara nzuri, watu wakiwa wengi biashara huwa ni nzuri. Mfano mkubwa, angalia hapa, wakati wa COVID biashara zilifungwa hizi hoteli, wakati wa maandamano restaurant zilifungwa, na wale waliofungua hawakupata faida ya maana siku hiyo. Kwa hivyo watu wakipatikana, biashara hupatikana. Katika sababu ya sehemu ya Eastleigh biashara kudumu ni kwamba population ni kubwa, idadi ya watu nini ni kubwa. Sasa yeye akaona ya kwamba ili watu biashara idumu katika nchi yake, lazima ile Al-Kaaba ibomolewe iletwe pale kwake Yaman. Lakini na alikuwa hajui njia, na ni vizuri pia nieleze ya kwamba Al-Kaaba itakuja ibomolewe katika akhir zaman. Al-Kaaba itakuja kubomolewa kabla kiyama kusimama, na ataibomoa na kuivunja Al-Kaaba ni nani? Ni mtu kutoka Ethiopia, Al-Habash. Ni mtu kutoka Ethiopia, Al-Habash, ataenda na ataivunja na ataibomoa Al-Kaaba na atashukisha Al-Kaaba jiwe moja baada nyingine, one after the other, atakuwa ni mwenye kuishukisha na atachukua hazina zote na dhahabu zilizokuwa ndani ya Kaaba atabeba. Kwa hivyo Al-Kaaba itabomolewa kwa mkono wa mtu kutoka Habash, sawa, kwa ushahidi wa bwana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Abraha yeye ni mgeni, ametoka Yemen, hajui Al-Kaaba iko wapi. Sasa kuna mtu kutoka mji wa Taif ajulikana kama Abi Righal, yeye ndo akawa dalili ya muongoza namna kufika Makka. Na huyu Abi Righal hakuwahi kufika Makka, alikuwa kutoka kabila ya Thaqif, wa kana min Thamud qaumi Salih alayhi salam. Walipopita pale, huyu ambaye alikuwa kiongozi hujulikana, anayekuongoza katika njia kwa lugha ya Kiarabu hujulikana kama dalil, anayekuongoza dalil.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapita mbele ya kaburi ya huyu mtu hujulikana kama Abi Righal kabla haujaingia Taif, akamwambia muona lile kaburi, hadha qabru Abi Righal, hili ni kaburi la Abi Righal. Wa huwa Abu Thaqif, katika kabila Thaqif, ametoka kutoka hilo kabila, na asili yake min Thamud, Nabillahi Saleh watu wake. Wa kana fi haramillah, na alikuwa amekaribia katika haramillah, bimaana Makka. Famanaahu haramullah min adhabillah, angepata adhabu namna alivyopata Abraha. Adhabu gani? Ndege waliopaa katika anga wangekuwa ni wenye kumrushia mawe na kufanya nini? Na kumdona. Tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sasa yeye aliponea, hakuingia katika haram. Falamma kharaja minhu asabathu an-niqma allati asabat qaumahu bihadha al-makan fadufina fihi, yakampata aliyompata. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema fadufina fi hadha al-makan, na amezikwa hapa. Qala fadufina fihi, akazikwa hapa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema niko na proof kueleza kwamba amezikwa hapa. Wa ayatu dhalik, na kuwathibitishia kwamba amezikwa hapa, annahu dufina ma'ahu ghusnun min dhahab, alikuwa na chombo ya dhahabu made of gold, na amezikwa nayo huko ndani. Ar-Rasul akawaambia in antum nabashtum anhu asabtumuhu ma'ahu, na nawapa ruhusa mufukue, mtaiona hiyo dhahabu na atakayepata ni yake. Sasa watu wakafanya nini? Wakaenda wakafukua. Qala fabtadarahu nnasu fastakhraju alghusn, watu wakaingia pale wakawa wanaikusudia wakaipata ile chombo cha dhahabu, wakajua kwamba kweli Rasul sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Hii ni tukio lilitokezea kabla Rasul hajafika Taif, akiwa katika msafara wake alipita katika hiyo kaburi. Na kaburi la huyu mtu, Waarabu walipojua kwamba huyu ndo yule ambaye alikuwa sababu ya Abraha kujua Al-Kaaba iko wapi na alikuwa akiongoza, alikuwa dalil, wakawa wanamchukia. Kila wakipita pale wachukua mawe na wanarusha na kumpiga. Walikuwa wakirusha mawe katika kaburi lake. Jambo la pili ambalo Rasul sallallahu alaihi wasallam litokezea, jambo gharib, labda hamjawahi kusikia, mtakuwa mwasikia mara ya kwanza, ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke wake Ummi Salama pamoja na ndugu yake Ummi Salama Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira, na kulikuwa na mtu wa tatu, na huyu alikuwa akijulikana yud'a bihita Hita. Huyu mtu alikuwa ni mukhannath au mukhannath. Mukhannath ni mtu hujui ni mwanamume, hujui ni mwanamke. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiingia, asikia huyu ambaye haeleweki, sura za kiume, lakini mwenendo alivyojilegeza legeza kama mwanamke. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akiingia pale, amwona Ummi Salama yuhadithiwa, anapewa story na huyu mwanamme ambaye huyu mukhannith hajulikani ni mwanamme ama ni mwanamke, pamoja na ndugu yake. Sasa huyu amwambie, wa huwa Ar-Rasul akiingia yasikia huyu mukhannith jina Heita, huyu Heita akimwambia ndugu yake Ummi Salama Abdullah ibn Abi Umayya al-Mughira, amwambia ya Abdullah, ya Abdullah, let me do you a favor. In fataha Allahu alaykum at-Taif ghada, ikiwa mkiingia Taif, na mwajua katika vita mkishinda maadui wakiwashinda wanachukua mali yenu na wanawake wenu na watoto wenu, na nyinyi mkiwashinda mwachukua mali yao na wake zao na watoto wao, wanakuwa ni wenu. Sasa huu Hita ampatia wasia Abdullah ibn Umayya ibn al-Mughira, ambaye ya Abdullah, in fataha Allahu alaykum at-Taif ghadan, ikiwa Mwenyezi Mungu atawajalia mupate nusra na Taif, Mwenyezi Mungu akawafungulia kama alivyowafungulia Makka, fa alayka bibnati Ghailan, na kuhusia katika hiyo mji wa Taif kuna binti Ukimwahi mtu asikutangulie. Angalia mambo machafu, amharibia mtu nia yake. Mtu aenda jihad fi sabilillah, aenda hijra fi sabilillah, lakini asema kuna binti kule ndani, na huyu binti ni binti wa yule kiongozi wa yule mji, ajulikana kwa jina Ibn Salama Athaqafi Ibn Ghailan. Asema ukifika hapo, huyu mwanamume ana binti, fa innaha tuqbilu bi arba wa tudbiru bi thamani. Huu mwanamke akija mbele yako kuna mambo manne ya kupendeza utaona mbele, na ikiwa yuenda kwa nyuma kuna mambo manane utaona ya kufurahisha. Astaghfirullah. Akiwa yuaja utaona mambo manne. Qala fa innaha tuqbilu bil arba bi arba, akija mbele yako kuna mambo manne utaona yatakuvutia, na akigeuka akienda kinyuma nyuma, ama wewe ukiwa nyuma yake kama yuatembea, watudbiru bithamani, kuna mambo manane ukiona wewe mwenyewe utafurahi. Kwa hivyo nakusia, ukiingia Taif kamwai huyu msichana kabla mtu hajakutangulia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakupendezwa na tabia hii, na hakupendezwa na maneno haya, na hakupendezwa na machafu haya, na hakupendezwa na huyu ambaye hajulikani ni mwanamume mwanamke, mwenendo wake Ar-Rasul hakupenda. Ar-Rasul akasema la yadkhulanna haulai alaikum. Ar-Rasul akamwambia mke wake, watu kama hawa wasiingie kwenu, sitaki waingie katika boma langu wala wasiingie kwenu. Kwa nini? Kwa sababu hawa almukhannath wako hawajulikani ni wa kike ni wa kiume. Na hii mukhannath wako aina mbili. Kuna mukhannath mtu amezaliwa nayo. Kivipi? Mtu ameumbwa, wajua katika miujiza ya Mwenyezi Mungu kuna mwanamke na kuna mwanamume, sio? Kuna baadhi ya watu wameumbwa na zote mbili, ya kike na ya kiume. Sijui kama tuelewana. Hasatan wako katika East Asia wako wengi. Sasa ukiona sura ni mwanamke yavutia, baadaye ghafla ukisema utamua, ona ni mwanamume. Ama waona mtu ni mwanamume au ni mwanamke, akifika hubadilika kuwa mwanamume. Au waona mtu mwanamume aolewa, baadaye akuja kwa mwanamke kama bibi harusi, haona tofauti. Hasa kuna mukhannath, ulama wamesema wako aina mbili. Kuna mtu ameumbwa hivyo. Sasa huyu ana hukumu khas, swala yake, je, ni mwanamume ni mwanamke? Akiwa ni mwanamume lazima ahudhurie Jum'a msikitini na jamaa lazima ipate. Akiwa si mwanamume basi itaangaliwa ni sehemu gani amelemea sana. Na katika jambo ambalo ulama wameweka kama njia, kuna ahkam nyingi ambayo inaathiri kutaka kujua huu ni mwanamume ama ni mwanamke, kwa sababu yuko na vyombo vyote viwili. Sijui kama tuelewana. Ana tupu ya kike na tupu ya kiume. Sasa yule aliyekuwa zama hizo alikuwa ni mfano huu, ndo Rasul alimuona. Na hawa hukumu yao yatatiza, kwa sababu kuna baadhi ya ahkam yanakuwa ni yenye kushangaza, yanakuwa ni yenye kutatiza na kuwashangaza watu, kwa sababu hatujui swala yake tumweke upande gani, hatujui katika nikah huu ni wa kuoa ama ni wa kuolewa, hatujui katika urathi, je, atarithi kama mwanamme ama mwanamke. Sasa kuna vitabu na masaili nyingi ulama wameleta chini yake. Lakini sasa hii ni maumbile, alafu kuna mukhannith au khuntha au mukhannith wa aina ya pili. Aina ya pili ni gani? Allah amemuumba mtu mwanamme kabisa, ameumba from day one ni mwanamme, lakini amejifanya kama mwanamke kwa mwenendo wake na namna anavyojilegeza legeza. Sijui kama tuelewana. Hii haikuwa zama za Mtume swalla sallam, japokuwa hii iko katika zama zetu. Sijui kama tuelewana. Hii haikuwa zama za Mtume, haikuwa zama za Mtume, lakini hii ya pili Ya mwanamme kuzaliwa kama mwanamme, maumbile ya kiume, kila kitu yeye ni mwanamme, kisha baadaye kwa sababu ya mwenendo na kitabia hujifanya kama mwanamke. Huu ni mukhannath, lakini si ya kimaumbile, ni ya kujitakia. Sasa hawa ni makhabithi na wamelaaniwa, wako na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamme kujifanya kama mwanamke, hata kama ni mzaha, even if it's jokingly. Kivipi? Kwa sababu wametokezea watu kwa sababu ya entertainment na kutaka followers, au ni acting ama ni comedy, mwanamme ajifanya kama mwanamke. Sasa hii ni mukhanith wa kujitakia. Sijui kama tuelewana. Hizi zote hazifai. Hizi ni mukhannath za kujifanya nini? Kujitakia. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam hakupendekezwa na huyu vile alivyo, na huyu ni mtu ambaye ana tupu zote mbili. Sasa wacha niwapate faida. Atajulikana vipi huyu ni mwanamme ama ni mwanamke? Ulama wasema tutangojea mpaka abalighi. Mpaka fanya nini? Abalighi. Akifika mathalan miaka 15 au kabla hapo akibalighi, akiwa ni mwenye kupata bulugh, au akatokwa na nyele katika sehemu za siri kabla hajafika miaka 15. Akishabalighi, ulama wasema tutakuwa ni mwenye kutaka kuthibitisha. Je, akramakumullah, poleni kwa kutaja mfano huu, lakini ndio vipimo ulama wanajua wale wa Thailand kujua mwanamume ni mwanamke, wataangalia, je, yuatumia chombo gani kukojolea? Ikiwa yuatumia chombo cha mwanamme, basi huu ni mwanamme, lazima ahudhurie jamaa, lazima ahudhurie jumaa, lazima awe ni mwenye kuoa, si wa kuolewa. Na siku akirithi, mathalan mzazi wake amekufa, atarithi kama mwanamme, lidhakari mithlu hadhil unthayain. I don't know if you're getting me. Ikiwa yeye yatumia chombo cha kike kukojolea ama yuapata damu baada ya kubalighi, basi huyu hata kama yuko na chombo cha mwanamme lakini yatoka na damu na kufanya kila kitu na yokojolea kwa upande huo, basi huyu hukumu yake itakuwa ni hukumu ya kike. Sehemu ya kujua ni baada ya kubalighi. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumtia aibu kwa sababu ya namna Allah alivyomuumba, lakini Ar-Rasul alimtia aibu kwa namna anavyoeneza machafu. Sijui kama tuelewana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hawezi kutia aibu kiumbe cha Allah. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mahali ambapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokataza ni kwamba hawa wasiingie kwenu, kwa sababu waweza kuona kwamba ni mwanamke, kumbe ni nini? Mwanamme. Huoni huyu watu wanawake wakimweka mpaka Umu Salama yamweka, wajua kwamba mwanamke labda. Baadaye ajulikana kwamba pia yatamani wanawake, aja kusifia watu, na wanawake they okay with it. Na katika musiba iliyokuwa katika jamii ni kwamba wanawake hupenda, leo naona nimetoka out of topic, lakini I think it's something that we've never heard of. Ni vizuri tuangazie, na namalizia kwa nukta hii. Katika musiba iliyoko katika jamii ni kwamba hawa makhanithi ambao wameumbwa kama wanaume na Allah, wakajibadilisha kitabia, wakaachilia nyele na kujipaka vitu na kujilegeza katika mwenendo na maneno. Mwenendo namna anavyotembea na maneno namna anavyozungumza, wakawa ni wenye kujilegeza na kujilainisha. Allah subhanahu wa ta'ala awakataza wanawake wasiwe ni wenye kulegeza sauti zao kwa wanaume wasiowajua. Allah awambia fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Allah ambia wala takhda'na bilqawl, msilainishe maneno. Mwanamke Akizungumza na mwanamme mathalan, ana houseboy, mfanyikazi, ama nyumbani ama kazini, mwanamke anaambia be tough, usizungumze maneno ya kulegea legea, jikaze. Allah ambia wanawake, kwa nini? Fala takhda'na bilqawl fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kuna watu katika nyoyo zao wana maradhi, sauti kama hizi inawafanya kuwe na tamaa, wamtamani yule mwanamke na labda ashaolewa. Wa qulna qawlan ma'rufa, na muzungumze maneno yaliyokuwa sawa mazuri, musizungumze mambo ya machafu machafu. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu amepewa mwelekeo na Allah, akizungumza na mwanamume asiyemjua au mwanamume ambaye hawana uhusiano naye, mwanamume ajnabi, azungumze kwa sauti ya kisawasawa bila kulegeza, na wasizungumze maneno machafu. Kuna baadhi ya mambo you should have boundaries. Sasa ikiwa hivi ndo Allah anavyoambia wanawake, vipi mwanamume aje kujilegeza? Sijui kama tuelewa. Ikiwa Allah anawaambia wanawake jikaze, usilegeze sauti mbele ya wanaume ambao ni ajnabi, vipi mwanamume aje kujilegeza sauti yake, ajilainishe? Vipi Mwislamu, mwanamume wa Kiislamu afanye hivyo? Na katika aibu tuliokuwa nao katika jamii ni kwamba hawa ambao wameumbwa na Allah kama wanaume kwa ukamilifu, wakawa na tabia ya kike, they don't feel comfortable kukaa na wanaume, wanapenda kukaa na nani? Wanawake. Na wanawake pia hujisahau kwamba huu ni mwanamume, saa zingine hata hawavai hijabu mbele yao, na saa zingine wanawa entertain wakiwa na harusi, wakiwa na nini, wanaoita. Bali kuna watu maarufu katika, sitaki kutaja mji, kuna wanao vijana maarufu ambao wamejilegeza na wao ndo wanaongoza katika maharusi. Leo ukitaka msichana apakwe hinna, wanamwendea huu kijana, na hinna wanapaka mpaka huku na piko, na wanapaka katika tumbo na mgongo na mapaja. Wakiulizwa, huu si mwanamume? Ah, mwanamume gani huyu kama sisi? Wanasahau huyu amejitakia yeye ni mwanamume maarufu. Ukiona harusi Mombasa unamuita. Hasa as a community, wanawake wetu they are encouraging this bad character, machafu kuenea, mwanamume kuwa kama mwanamke, wakiwaleta karibu hawavai hijab. Vipi utakaa na mtu ambaye amelaaniwa? Wengine wamefanya kwa hoja, asema wajua, huyu ameleleka katika familia hakuna mwanamume, yeye ameleleka na single mother na ndugu zake wote ni wasichana, yeye ndo mwanamume. Sasa ikawa amechukua tabia za dadake. Wako kweli watu wamekuwa hivyo, na hizi tabia ambao mtoto mdogo ameleleka katika familia, kisha baadaye wasichana wakipaka lipstick nao pia wapaka lipstick, wanapiga picha, mwangalia vile anavyopendeza. Saa zingine wanamvisha kijana mdogo hijab, look how cute he is. Mnamharibu yule mtoto. Na Allah ametofautanisha baina mtoto wa kike na wa kiume, walaysa dhakaru kaluntha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakumlaumu huyu kwa maumbile yake, lakini alimlaumu kwa tabia zake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofika huko Taif na matukio yaliyotokezea, thumma akmala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tariqahu ila Taif hatta nazala qariban min hisn at-Taif, akaja akakaa karibu na hisn. Hisn ile ngome, ile fortress. Wakifika pale waona kwamba tayari jeshi ya Malik ibn Auf an-Nasri washaingia ndani pamoja na Thaqif na Hawazin, na washajifungia ndani. Wataingia vipi? Ukuta mrefu. Na ukiangalia hizi hisn, hizi ukuta, utaona ni kama ni mita 20 30. It's like a 6-story building, 7-story building. Sasa mtu ana farasi yuko chini na ngamia, kila wakijaribu wameshindwa kuingia. Wakikaribia mlango wanakuwa ni wenye Kurushiwa. Fadharaba askarahu hunak, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapiga kambi pale nje ya hiyo fortress. Wafaradha ala ahliha alhisar, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawasubiri watoke nje, kwa sababu wamejifungia ndani, wako na chakula, wako na maji, lakini chakula zitaisha. Akakaa pale takriban, ulama wamekhtalifiana, wengine wakasema akakaa nje siku 10, wengine wakasema akakaa siku 20, wengine wakasema akakaa siku 20 na siku 20 na kadhaa, takriban mwezi. Athaqif walipoona vile siku yaenda, masiku zinasongea, chakula chao chapungua, wakapanda juu ya hizo ngome za hizo fortress. Wa aqamu yarmuna almuslimina binnibali walhijarati ramyan shadida, wakakaa wakawa ni wenye kufanya nini? Wenye kuwarusha watu mawe. Kadhalika yarmuna almuslimina binnibali walhijara ramyan shadida, wakaanza kuwarusha Waislamu mawe, kuwapura. Sasa wanapowapura na mawe, wengine wakaanza kurusha mishale, na kila wanaporusha ile mishale yamdunga Mslamu na kuingia katika mwili ya Mslamu. Hata usiba nnasu min almuslimina bijirah, mpaka Waislamu wengi wakapata majeruhi. Fattara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yartafia biaskari ila masjidi Taif alyawm. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona hasara inayowapata Waislamu akasema hapa lazima tutoke. Na hivi ndivyo walivyokuwa na mtu aliyekuwa na akili, kiongozi. Unapoona kwamba plani yako haijakuwa sawa, usibakie pale pale, wala si aibu kubadilisha plani yako. Umejaribu hii haikuwa, usibakie pale pale, tabaki hapa hapa hata kama tutakufa. La, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokaa pale akaona kwamba hapa kweli mimi ndo nimemwambia mukae, lakini hapa hapa kaliki. Akamwambia tutokeni, wakaenda sehemu iliyokuwa juu kidogo, na hiyo sehemu sasa ndio imejengwa Masjid At-Taif, Masjid At-Taif. Akapiga kambi hapo, faaskara hunaka. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na mke wake Ummi Salama. Sasa hii kisa ya huu mukhanitha au huu astaghfirullah mukhannath ilitokezea baada ya kutoka katika mbele ya At-Taif, pale mbele ya ile ngome walipokaa sehemu ya juu, ndo Rasul sasa akapata fursa, akizunguka amwona huyu mke wake, afwan, amwona huyu mukhannath yuko pamoja na mke wake Ummul Mu'minin. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akafikiria. Katika yale aliyofikiria ni kwamba vipi tutaweza kuwawahi waliokuwa kule ndani. Fikra mbili zikaja, au fikra tatu. Fikra ya kwanza, wakaona watumie almanjaniq. Almanjaniq kwa lugha ya Kiingereza tunaita catapult, bimaana wanakuwa ni wenye kuchukua kitu ambayo wanaivuta na wanaweka mawe kisha wanaiachilia inaingia huko ndani. Fikra ya pili wakafikiria adababa. Adababa ni kwamba waende katika hiyo sehemu ili hali wamelindwa. Kivipi? Wamechukua mbao wakaweka upande huu na upande huu, wakaifinika kwa ngozi. Sasa wale wakirusha mishale haiwezi kupita katika ngozi. Sasa wakajifinika wakajificha huko chini, wakawa wanaenda mpaka wakafika katika mlango wa Al-Hisn. Na hii adababa ndio lugha ya Kiarabu leo inatumika kama tank. Tank hizi za katika vita hujulikana kama adababa. Kwa nini? Kwa sababu mtu yaweza kusongea na amejilinda, na ukijaribu kumwahi huwezi kumfikia. Sasa hii ilikuwa ni fikra ya pili. Ya kwanza ni manjaniq, wanaivuta na kuiachilia na inaingia ndani. Ya pili wakajifinika Na mbao upande huu na upande huu wakaweka ngozi, wakajibana kule ndani, wakawa wanatembea ili hali wanabeba zile mbao, na wale wakiwarusha haiwapati, wakipurwa na mawe haiwafikii, wakirushiwa mishale haiwapati. Sawa. Fikra ya tatu ikapatikana ni kurusha mishale, na wao sasa wako juu, sio? Wakaanza kuwarushia mishale. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam, nasaba Rasul sallallahu alayhi wasallam almanjaniq ala ahli Taif wa qadhafa bihi alqadhaif. Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema leteni ya manjaniq, catapult, ikaletwa, wakavuta, wakawa wanaivuta na kuweka vitu mawe juu, kisha wanaiachilia inaingia ndani. Na hii ni mara ya kwanza manjaniq inatumiwa katika jihad na Waislamu for the first time. Vita vote, la Hunain wala Badr wala Uhud wala Ahzab au Khandaq, yote haya au Taif au ghazwati Bani Mustaliq wala Khaybar wala Fathu Makka, yote Rasul hajawahi kutumia chombo hili. So Rasul sallallahu alayhi wasallam akaona kwamba huku hatuwezi kufika, tukiwarushia haiwafiki. Sasa vipi tuweze kuwadhuru wakiwa ndani? Ni tutumie hii manjaniq. Wa hadha awwalu manjaniq yurma bihi fi lislam, na hii ni mara ya kwanza watu wanatumia chombo hii catapult katika Uislamu. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia masahaba, nani ambaye yuweza kurusha mshale ikawalenga waliokuwa kule juu? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawahimiza, asema Abi Najih As-Sulami radhiyallahu anhu, hasarna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam hisna Taif. Qala fasami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man balagha bisahmin falahu darajatun fil janna, kila anayerusha mishale akaifikisha kule, Allah atambadilishia kwa kila mshale inayofika ampatie daraja ya janna. Masahaba wakafanya nini? Wakaanza kufanya nini? Kurusha, kulenga. Na amali gani ambayo ukifanya Allah kupatia daraja? Amali mbili ambayo najua sasa kwa haraka imenikujia, ni amali mbili ambazo nakumbuka, ziko nyingi. Amali ya kwanza ni unaposujudu. Kila unaposujudu Allah kupatia daraja. Amali nyingine ni kila hatua unaokuja msikitini, salatul jamaa, every step ni daraja Allah kupandisha. Kwa hivyo hiyo fursa bado ipo, sio? Allah tujalie inshallah na tutakabalie. Qala sallallahu alayhi wasallam, man balagha bisahmin falahu darajatun fil janna, atakayerusha mshale na ikalenga kule, Allah atampatishia daraja katika janna. Abu Najih asema nikarusha mishale nikaweza kuwahi, fabalaghtu yawma idhin 16 sahman, kila nikirusha kila nikirusha, nikihesabu zile ambazo zilizofika zimefika 16. Kwa hivyo ni daraja ngapi amepanda katika janna? 16 kwa amali hii peke yake. Mwenyezi Mungu amtakabalie. Qala waman rama bisahmin fi sabilillahi azza wa jalla falahu adlu muharrar, na yule ambaye anayerusha na isifike bado ana thawabu. Rasul asema thawabu gani? Fahuwa lahu adlu muharrar, ana thawabu ya mtu aliyemwachilia huru, kama vile Abubakar radhiallahu anhu alivyomnunua Bilal akamwachilia huru. Kila mshale unaporusha Allah yukupatia thawabu ya ile aliyempatia Abubakar kwa kuachilia mtumwa. Waman shaba shaybatan fi sabilillahi kana lahu nur, kanat lahu nuran yawm alqiyama, na mtu yote ambaye atapata stress katika jihad mpaka nyele yake ikawa nyeupe, man shaba shaybatan fi sabilillah, Allah atambadilishia hiyo nyele nyeupe, kanat lahu nuran yawm alqiyama, Allah atambadilishia kuwa nuru siku ya Kiyama. Tumomba Allah tupatie nuru siku ya Kiyama. Kuna umuhimu gani wa kupata nuru siku ya Kiyama? Labda hii ni khutba niwaandalie. Kuna mambo nuru ya Allah, na kuna baadhi ya mambo ukiwa nayo ujue kwamba Allah amekupatia nuru. Kuna baadhi ya mambo Allah akikupatia ujue kwamba Allah amekupatia nuru. Na inshallah labda utanikumbusha siku moja nitakuja kuitoa hapa jamii ya khutba inshallah. Japokuwa khutba hii nishaipanga this Friday, ni ya Sheikh namfanyia tarjama. Tayib.
The next khutba nikumbushe Abdurrahman. Tayib. Sasa katika hali kama hivyo, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba hawa hatuwezi kuwashinda, akaamrisha sasa Taif. By the way, Taif ukienda si kama Saudia kwingine, si kama Maka, si kama Madina. Taif ni baridi na kuna mvua nyingi na ni juu ya majabali, na watu kule wana mimea wanapanda, wako na shamba. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona kuwatia adabu hawa, si wako na biashara hizi shamba ya inab grapes. Rasul akasema tuzichome. Sasa wale waliposikia kwamba shamba yao yachomwa na hiyo ndo kipato chao, wakatuma salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalat Thaqif Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yad'aha lillahi warrahim, faqalu lahu lima taqta'u amwalana, wakamtuma wewe huwezi kutuachia kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya sisi familia moja, sisi Waarabu wenzako, huwezi kuacha, we are the same family, unatuharibia. Asema imma an ta'khudha in dhaharat alaina wa imma an tad'aha lillahi warrahim. Asema ukitushinda shamba ni yako, mali wake watoto ni yako, si ungoje ushinde. Kwa nini wajichomee wachoma, utapata hasara. Ama la sivyo tuachie kwa ajili ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema msichome. Akaambia masahaba, acheni kukatakata miti na kuchoma, fa inni ad'uhu lillahi warrahim, mimi naachia kwa ajili ya Allah na kwa sababu ya Allah kutuamrisha kufanyia wema familia, kwa hivyo siache. Akaacha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akalala. Baada hapo akaenda akajipumzisha. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ameona ndoto, na ndoto hiyo ikawa ni ndoto ya bishara. Na tunajua ya kwamba ndoto zingine zimetoka kutoka nani? Allah. Akainuka kutoka usingizi. Alipoinuka tu Rasul sallam akamuita Abi Bakar, Abu Bakar njoo, njoo, njoo. Abu Bakar akaja. Rasul sallam akataka kumsimulia yale aliyoona, na Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa na uwezo wa kuweza kutabiri ndoto, kueleza maana yake. Abu Bakar akajua alivyomwona Rasul alivyofurahi. Rasul akamwambia, ya Aba Bakar, ewe Abu Bakar, inni raaitu ama urid, mimi nimeota na ndoto ya ajabu. Ni nini? Tutajua darsa inayokuja. Barakallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.